Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Bwana, kupitia kwenye peji za Instagram ya mwanamuziki Diamond Platnumz na Rayvanny imeonekana imepostiwa clip ambayo ilikuwa ikionyesha Diamond Platnumz na Rayvanny wakiwa studio, lakini kuna ngoma ambayo inalia ambayo ndani inasikika Rayvanny na Diamond Platnumz.
Yeah. Ndio.
Bana, ni moja kati ya kionjo ambacho kinaonekana ni bonge moja la ngoma ambalo linaenda kutikisa tena in town kwa kitu ambacho inaonekana ikiwa inapiga pale studio.
Ndio.
Lakini ukiangalia mazingira mengine ni mikono tena ya Esto Keys na Liza ambao wameshirikiana kutengeneza hiyo kazi ambayo inajulikana kama itakuwa ni kazi kubwa sana.
Ndio.
Ujulikana ukimya hivi karibuni ambao ukuwa unaonekana wanamuziki Rayvanny, ni ukimya ambao uko umezua maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengine ambao walikuwa wanasema kama Rayvanny ametoka hivi WCB Wasafi, lakini usiku huu ni usiku tu mnene sana, tunakuja kuona viklipu vilikuwa vinapostiwa kwenye ukurasa wa Instagram, lakini ikionyesha kama kuna kazi mpya ambayo inatokea.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa surprise kwa watu wengi sana, sababu watu hawakutegemea kama wangekuja kuona ngoma ya Diamond Platnumz na Rayvanny sasa hivi.
Yeah.
Watu waliona kama
Watu wameshangaa sana. Tumeona watu wengi sana wameibuka kucomment sana kwenye kurasa hizi mbili zote. Inaonekana ni nyimbo ambayo itakuwa sio poa, eh? Kwamba Vanny Boy leo yupo na mtoto wa Tandale hapa. Yaani ni kitu ambacho yani sidhani itakuwaje.
Yeah.
Na mziki mzima tunaojua Diamond Platnumz akiimba na Rayvanny inakuwaje. Na leo hii kuposti clip kama hii hapa, tumeona wamekuwa kimya sana. Ndio, umeona? Tumeona wamekuwa kimya sana mpaka watu wanajiuliza vipi Wasafi sasa hivi watoi ngoma tena. Leo hii tena imeonekana clip Diamond Platnumz na Rayvanny amepost katika ukurasa wake wa Instagram. Inaonekana kwamba ni nyimbo ambayo nyingine inakuja. Ni nyimbo kali sana. Iseki kionjo sote ya kitoto jue.
Bana, ni kwamba watu wengi huwa walikuwa wanasema kama Rayvanny Boy kama alikuwa amepotea hivi, yani kama alikuwa amepoa hivi sana, watu hawaelewi kitu gani ambacho kilikuwa kinamsababisha Rayvanny awe hivi.
Ndio.
Lakini watu wengine wanakuambia kwamba Rayvanny ni mtu ambaye ngoma zake ambazo anatoa na Diamond zinakuwa ni nyimbo kubwa sana, lakini akifanya kazi mwenyewe ama kwingine zinakuwa nyimbo za kawaida sana.
Ndio.
Labda ni kitu ambacho inakuwa Boss Platnumz mwenyewe atakuwa amestuka, ameamua kama kuja kumboost tena Rayvanny Vanny Boy.
Yeah. Yeah.
Lakini ni wakati mwingine ambao watu wanazungumzia kwamba kama Rayvanny anapata upendeleo hivi kwenye record label ya WCB kutokana na kufanya collab nyingi sana na Diamond Platnumz Simba. Ukumbuke kwamba WCB Wasafi wapo wasanii wengi na wakubwa, yupo Mbosso, Lava Lava, Zuchu, lakini nafasi ya kufanya kazi na Diamond kama nafasi hii sana sana naipataga Rayvanny.
Yeah. Ndio. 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 Yeah.
Hiyo unaionaje mzee kwa upande wako?
Mi naona kwamba yani unajua Diamond na Rayvanny huwa wanatoa mawe sana. Umeona? Wanatoa kazi nzuri afu zinaeleweka, watu wanazikubali sana. Ukiangalia Diamond Platnumz amekuwa kwa muda mrefu anatoa kazi sana na Rayvanny na kazi hizo zinaenda viral sana kwa watu wengi sana wanazikubali. Na tumeona kama nyimbo ya iliyofungiwa ya Nyegezi ilikuwa nyimbo sio poa, ile nyimbo ilikuwa nyimbo kali sana.
Yeah.
Tumeona Tetema, ni nyimbo ambazo zinasumbua sana, umeona. Kwa hiyo Diamond Platnumz kutoa nyimbo na Rayvanny ni kitu ambacho kimekuwa kwanza ni progressive, kiendelevu, umeona, na nyimbo zinakuwa nzuri sana.
Yeah.
Ni nyimbo huwa zinakuwaga ni mawe sana. Yeah.
Hatari sana. Nadhani watu walikuja kuiona nyimbo ambayo ilikuwa ni kali sana ambayo alifanya Diamond Platnumz na Rayvanny kwa mara ya kwanza, ilikuwa inajulikana kama Salome.
Yeah. Ndio.
Ilikuwa ni nyimbo kubwa sana. Lakini watu wakaja kuiona nyimbo kama Mwanza.
Yeah.
Nadhani mpaka inafungiwa moto wake ulikuwa watu wameelewa kile kitu ambacho kilitokea.
Yeah.
Wimbo kama Tetema ni wimbo ambao ulitikisa Afrika nzima.
Ndio.
Ngoma ambayo ilifanya vizuri na kuingia katika nominees za tuzo za Sound City Nigeria. Ilikuwa nyimbo kubwa sana ambayo ilitikisa sana Afrika nzima.
Ndio.
Wakatoa nyimbo nyingine ilikuwa ikiitwa Iena, nayo ilifanya vizuri sana. Watu wanakuja kuona nyimbo ambayo sasa hivi ndio imepostiwa kwenye kurasa wa Instagram, clip tulikuwa tunaziona, lakini ikionyesha nyimbo ambayo ina vibe sana.
Yeah. Yeah.
Ukimwona Diamond Platnumz kwenye hii clip ambayo akiwa studio, unaweza kumuona mtu mwenye vibe sana.
Unaweza kuona hii nyimbo vipi? Alafu ukiangalia Diamond kama kuna kipande kama mtu fulani ambaye ule mzuka umemshika, kama shangaa mwenyewe anatoa matusi yani bila mwenyewe kujielewa.
Unajua nikwambie kitu.
Yeah.
Diamond Platnumz ana kitu fulani akiwa kwenye studio au kwenye mziki huwa na vibe sana. Kwa sababu ni kazi ambayo yani kwake yeye ndio imemtoa mbali sana. Kwa hiyo huwa akiwa sehemu za studio, akiwa sehemu za show, akiwa na yani akiwa sehemu yoyote ambayo inahusika na mziki, huwa na vibe sana, yani huwa na feel.
Na.
Na tumeona hii ngoma hii hapa, sidhani video yake itakuwaje.
Na.
Yani ni ngoma fulani yani anaifeel kabisa, yani kwamba yani sijui itakuwa, yani anasikitika fulani hivi, yani kwamba yani ni noma sana.
Unajua mimi kuna kitu nakiona ni kwamba Rayvanny kuna muda fulani alikuwa ameficha, amefuta picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Ndio.
Akawa na posti picha kwa machale machale sana. Yaani vitu fulani ambavyo watu walikuwa havina nini nani kwa Vanny Boy.
Yeah.
Lakini unakuja kushangaa kama uzalendo umemshinda hivi. Platinum kaposti naye akaamua posti hichi kitu. Yaani kama naona da bwana haiwezekani. Lakini pia kwa Diamond Platnumz inaonekana kama ile vibe nayo kama imemshinda hivi, akaona mwenyewe aiposti tu.
Yeah.
Mradi alipeleke tu mtaani, sasa inakuwaje? Sasa ndio hivi inaonekana clip ambayo imeleta maswali mengi sana na watu wamekuja kuishi nayo sana baada ya wasanii hawa kuposti clip ikionyesha ujio wa ngoma wao mpya ambayo inaonekana ni ngoma kali ambayo vibe kama zote mzee.
Yeah. Yeah. Alafu chengine ukiangalia, mimi naweza nikaona kama Diamond Platnumz kaamua kufanya collab na wasanii wake wote, kwa sababu ukiangalia siku za nyuma nyuma hapa kuna nyimbo fulani ilitaka kuvuja, ilikuwa na Diamond Platnumz na Lava Lava.
Hatari.
Umeona, na nyimbo tena watu wakawa wanasema vipi tena hapa eh? Sasa na hii hapa clip hii hapa inamuonyesha Diamond Platnumz anacheza, Rayvanny anaimba. Sasa hapa ingawa bado hatujajua vizuri hii ni collab au ngoma ya Rayvanny peke yake, kwa sababu sio poa, sio kwa hili vibe mzee, sio kwa hili vibe.
Unajua ukisikiza kwenye vimstari viko vinasikika hapo kwa mbali sana.
Yeah.
Unasikia leo ni Viva nikakutana na mtoto wa Tandale.
Tandale
Kwa hapo inamaanisha ni kwamba wako wote kwenye hiyo ngoma. Yani humo ndani wako wote yani.
Ndio.
Na hilo jiwe mzee, hilo jiwe labda linaenda kutengeneza vitu, linaenda kutengeneza tena historia nyingine kwenye industry ya muziki wa Vanny Boy.
Kwanza kabla tujaenda mbali sana, labda naweza nikakuuliza swali kwamba unaweza ukamwangalia vipi Diamond na Rayvanny? Yeah.
Ni wasanii ambao wana muunganiko mzuri sana kwa sababu nyimbo kwanza unaanza kuangalia kwenye nyimbo ambazo zimetoka hapo nyuma vile ambavyo zimekwenda na mashabiki walivyozipokea.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni wasanii ambao wakifanya kazi huwa inakuwa kazi kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo watu watarajiwe labda kutakuwa na hit song nyingine kubwa sana Afrika, kwa sababu ni watu wamezoea kuona vitu hivyo.
Yeah.
Nyimbo ambayo inatoka ya Simba na Chui inakuwa ni moja kati ya ngoma kali sana.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Na katika picha hizi bwana, ngoja sasa nikuchekeshe comment za mashabiki.
Yeah.
Bana, mashabiki wamekuja kucomment kwa wingi sana hapa, na wanaona yani hapa comment nyingi zinaonekana ku appreciate sana ngoma.
Yeah.
Umeona? Comment nyingi hapa naona fire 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 fire. Unaona? Na comment nyingi naona makopa makopa, au sio?
Yeah.
Na comment nyingi sana naona nchi za jirani nyingi wame comment bendera zao, umeona?
Yeah.
Na kuna watu wengi sana wamecomment, maana nikianza kusoma hapa comment naweza nikasoma hata mpaka kesho, lakini watu wame appreciate sana, yani huu ujio wa Diamond Platnumz wame appreciate sana.
Yeah.
Vile vile na kwa Rayvanny napo ni vile vile, I say.
Yeah.
Ngoma sipati picha.
Umemsikia Monde alivyosema kule mwisho baada ya kusikiza kile kipande afu alivyostopisha alivyoongea hapa. Yaani mtu kapandwa na mzuka.
Nimemsikia mzuka wa hatari sana. Alafu ukiangalia, unajua lebo kama ya Wasafi ni lebo ambayo yani inaangaliwa na watu wengi sana. Aha. Alafu ukiangalia kuna wasanii wengi sana wanatamani kuwa sehemu ile pale ya Wasafi.
No.
Alafu vile vile wasanii wa Wasafi karibia wote sasa hivi wamekuwa ni icon. Yani wamekuwa wasanii ambao wanatazama na wasanii wengi. Watu wengi wanatamani wafikie mafanikio kama yale pale. Na Kazi kama hizi hapa ambazo Diamond Platnumz anazitoa, yani zimekuwa ni kazi ambazo watu yani lazima watazikubali tu kwa sababu ni kazi nzuri, alafu zina ubunifu mkubwa sana. Na Diamond Platnumz kama tumeona sasa hivi karibia wiki nzima anapost picha akiwa studio. Maana yake kwamba kuna apart from album ambayo anaiandaa, lakini kuna nyimbo ambazo zingine anaimba na wasanii wenzie, umeona? Na tumesikia hivi karibuni tu kuna ngoma na ZUCHU anaweza akatoa, alafu vile vile tena kuna Lava Lava nawe ilivuja sana, kuna kipindi anaweza akatoa naye ngoma na ngoma nyingine hii hapa tena na RAYVANNY. Kwa hiyo Wasafi wamekuwa ni wasanii ambao wanaangalia soko pia. Tumeona nyimbo ya Karantini ni nyimbo ambayo imeenda viral sana. Ni nyimbo ambayo imesumbua sana. Karantini sasa hivi kila mtu anacheza, kila mtu yani ukiangalia TikTok sasa hivi kule
Kila mtu anaua, au sio?
ni karantini tu anaua. Kwa hiyo Wasafi ni watu ambao wana malengo ya mbali sana. Maybe tutegemee hawa ndo watakuja kubadilisha totally kabisa game la muziki, kufikisha mbali sana. Na tumeona jitihada wanazozifanya ni watu ambao wamekuwa na mafanikio makubwa, sio kwa wasanii tu, pamoja na watu ambao wanafanya kazi sehemu ile pale Wasafi. Tukiongelea ma managers, watangazaji, umeona ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Tukiangalia kwa upande wako Wasafi, unaweza ukazungumza nini hapo kwa Wasafi?
Wasafi ukiangalia kwenye upande wa muziki Tanzania, East Africa, yani East and Central Africa ni namba moja. Kampuni ambayo inafanya vizuri kabisa, yani ndo record label kubwa sana Afrika Mashariki na Kati ya kwenye upande wa mziki. Lakini kwa upande wa Afrika ukichukua kwenye record label ambazo ziko 4, top 4, Wasafi ni moja kati ya record label ambayo huwezi kuiacha pale kwenye namba 2 ama namba 3 Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya record label ambayo inajitosheleza kwa kila kona, na ndio maana hata wasanii ambao wanakutokaga kwenye record label ya Wasafi huwa mara nyingi wanakuwaga ni wakubwa, lakini pia ni wasanii ambao wanakuwaga wanazungumziwa Afrika nzima. Kwa hiyo ni record label ambayo ni kubwa na imeinua mastaa wakubwa, na wao sasa hivi nao ni wakubwa kama kina RAYVANNY, wakina Konde Boy, na wasanii wengine ambao tunaona sasa hivi akina MBOSSO, akina Lava Lava, na hata mwanamuziki kama ZUCHU pia ni mmoja kati ya msanii ambaye yuko katika record label ya Wasafi, lakini sasa hivi anaonekana kuja juu sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni record label ambayo ni mfano wa kuigwa na record label ambayo inajitosheleza. Wasafi inajiweza kwelikweli. Yeah.
Na ukiangalia kuna watu walikuwa wana comment sana katika picha ambazo walikuwa na post Diamond Platnumz.
Yeah.
E bana, Simba achia nyimbo mpya bwana.
Yeah.
Mapicha ya bwana yametosha bwana, usiposti tena. Sisi tunataka ngoma nyingine mpya. Watu inaonekana kwamba watu walikuwa wanamsubiri kwa hamu sana.
Yaani hiyo ni issue ameipanga hiyo.
Ndio.
Hiyo issue ameipanga kama bwana wewe RAYVANNY nenda ka delete nani zako zote kule Instagram kwa tuje kwa tukio jingine. Kwa hiyo ukiangalia hicho kama ni issue fulani ambayo watu wazee baba wameipanga hivi, kwa sababu ngoma ukionekana na jinsi mambo yanavyoenda unaona kama kabisa kwamba inaenda kusumbua tena Afrika nzima.
Ndio. Yeah, ebana, hiyo ndo posti ambayo ameiposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, na RAYVANNY pia ameiposti. Inaonekana kuna ngoma kali sana inakuja. Sasa hatujui kama Diamond Platnumz kamshirikisha RAYVANNY au RAYVANNY kashirikishwa na Diamond Platnumz. Au sio?
Yeah.
Na ukiangalia Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye anaposti picha sana akionekana yuko studio anarekodi nyimbo, na hiki kitu kama kimepostiwa fulani hivi kwa makusudi kabisa, umeona kwamba ngoma inafanya nini? Inakuja. Kwa hiyo kati ya muda wowote kuanzia sasa ngoma inaweza ikatoka.
Hatari sana.
Ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, ilikuwa nasi, endelea kutufuatilia kama Top Level TZ kwa kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu punde tu tunapoziachia hapa ndani ya Top Level TZ. Bana, mimi najulikana moja tu, Landoleli TZ,
Ngovi Zidoni, mnyama mkali, Asante.
Top Level TZ. Bye bye.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.